Nakuona uko njiani vipi bwana?
Oh, safi sana, elekea kazini. Tunajua mambo ya good man haya, naona muda unaenda kabisa.
Ah, sasa kuna kitu nataka nikuulize. Unajua wewe umegraduate, unasikia?
Of course.
Sasa mimi bado ni mwanafunzi, ningetaka nijue kwa sababu wewe unataka kufanya kazi mapema na bado una umri wa kusoma.
Achana na masomo ndugu yangu, unajua mzee wako ameshazeeka. Kazi za Goodman zimemshinda, kila saa anafanya kazi ngumu, so amechoka, msaidie kazi, acha mambo ya college.
Ah, lakini
Kwa nini tuache kusoma college?
Sasa wewe kule college unasoma miaka 4, wakati mzee wako kule anahangaika na kazi amezeeka. Goodman tunanyoa vyuma. Amechoka, msaidie kazi usisome. Watu wa siku hizi bana.
sasa mbona una haraka haraka, unaenda wapi?
Mbona usiona mbili kwangu Yeah.
Ah, unaenda kazini? Jamaa tushauri vizuri. Kweli tufanye kazi bado eh?
Sasa bila kupoteza time mimi naelekea Goodman, naona muda unasepa hapa. Tunaona baadaye.
Okay, poa, kazi njema bwana.
Okay, mheshimiwa.
Ah, umemwelewa?
Uso mtu.
Oh, karibia ndani.
Ah, vipi?
Oh, salama. Vipi?
Siku nyingi bwana.
Oh, karibia ndani. Kumbe
Asante. Unaweza kukaa.
Yeah, za siku.
salama. Karibia ndani tukae.
Ah, vipi kazi inaendeleaje bwana?
Ah, kazi salama tu, tunamshukuru Mungu, tunazidi kupambana hivyo hivyo.
Samani, najua hujazoea kuongea na mimi, unajua tunakutana tu, lakini kuna siku nilikuona umegraduate na nafikiri mwaka wa pili sasa, lakini sijawahi kusikia kama umeenda college, bado unafanya kazi.
Bila samahani.
Sasa kipi kilichokupa kuingia kufanya kazi?
Ah, kweli mimi nilikuwa napenda masomo sana. Ila kilichonizuia mimi nisiendelee na shule, wazazi walinichangia mimi kuacha shule.
Kwa nini wamekuchangia uache shule?
Pole sana.
Umeuliza swali nzuri sana. Ah, wazazi miaka imeshaenda na isitoshe mzazi peke yake ndio anayefanya kazi.
Okay.
Ah, ikabidi mzazi anishawishi niache shule
Okay.
ili niwe nasaidiana naye baadhi ya kazi.
Lazima okay.
Ah, niwe nasaidiana naye.
Lakini unataka uende college.
Mimi nina hamu sana ya kusoma, hata sasa hivi naweza nikaenda shule, naweza nikasoma sawa tu.
Okay, sasa mfano sisi ambao bado tuko njiani, unajua bado tunapenda kwenda shule, lakini unatushauriaje na sisi labda wazazi wakianza madaio tukubaliane nao au na sisi sijui unatuambiaje?
Ah, mimi nachowashauria nyinyi, kwa sababu wazazi nao wanatofautiana. Kuna baadhi ya wazazi ambao nao wanakatikiza watoto wao shule. Kuna wengine wanapenda watoto wao wasome ili wafanikishe malengo yao. Mimi ninachowaomba, musome mkamilishe malengo yenu.
Okay, basi unajua dunia sasa hivi ndio hivyo, tunahitaji maombi sana kutoka kwa nyinyi ambao mmeshamaliza. Okay, bila kukawia, unajua wewe ni mtu wa kazi bwana, tusipoteze muda, acha sisi tukuache.
Mimi ni mtu wa kazi kweli, na mida yenyewe inayoyoma, naona inakaribia mida yangu ya kazini. Ila kuna jamangu fulani anaweza akawasaidia tatizo hilo.
Okay.
Unaweza ukanipa simu yako nikupatie namba zake?
Okay, hakuna shida sababu watu kama watu tunawataka sana sana. Kitu saidia itapendeza.
Ya kabisa.
Oh, msijali. Okay, namba zake hizo unaweza ukampigia, atawasaidia zaidi.
Hapana, nashukuru sana. Ila kesho mapema inatakiwa nimtafute. Asante sana bwana. Okay, kazi njema.
Ah, karibu tena.
Asante, tumeshukuru kwa ushauri wako.
Asante. Oya, karibu tena.
Utasalimia wazee bwana.
Oh, tutawasalimia wote huko.
Okay.
Karibu.
Wakati umekaribia.
Oh, habari zenu?
Ah, mzuri.
Mko poa?
Ya tuko fresh.
Karibu, karibu. Karibu.
Niambie.
Za siku.
Ah, salama tu. Naona mambo sio mabaya kweli.
Sio mabaya kabisa, tunamshukuru Mungu. Sasa ni hivi. Tumezunguka karibia vijana sijui wawili watatu hivi 20 ya kuhusu shule. Sisi bado tunajua tunaogopa ogopa, labda itakuwa ni pepo, labda hatujui.
Ndio.
Na tumeambiwa kama umemaliza shule uko college kwa sasa hivi.
Ah, yeah, ndio. Nimeshamaliza college. Yeah.
Okay, sasa ni hivi, tunataka tupatie ushauri uliwezaje kufika college?
Ah, mi kwanza nawapongezeni kwanza
Okay, asante.
kwa kusikia mashauri ya watu na kupata kufika mpaka mahali hapa. Mimi nawapongeza sana. Na nataka kuwashauri kwamba mimi nilimaliza college kwa sababu baba na mama yangu walinishika mkono wakaniambia kwamba niende college ili nipate kuwasaidia baadaye. Unasikia? Na mambo mengine sikufuatana nayo. Yale mambo ya mitandao, yale mambo sijui ya tamaa tamaa. Niliachana tamaa mimi. Unasikia? Niachana na mambo ya wanawake, yani sikufuata tena mambo ya wanawake, sikufuata. So mimi nawashauria kwamba nyinyi msome. Unaona? Msome.
Okay, tunashukuru sana. Labda hapo umetuambia kufika mbele ni tuache tamaa.
Ndio.
Na unaweza kuwa na tamaa lakini ukashindwa kutimiza mambo yako. Vipi kuhusu hao wanaanza kufanya kazi mapema?
Au wanaofanya kazi mapema ni kwamba wazazi hawashiki mkono. Unasikia?
Yeah.
Wazazi kabisa hawatungi mkono katika swala kama hilo. So mimi nashukuru wazazi wangu mimi. Wazazi wangu wamenifikisha yani hapa yuko kwenye niko hapa. Niko na degree zangu hivi. Unaona? Mabachelor ziko ndani.
Okay, hongera bwana.
Yeah?
Hongera sana.
Yeah, mimi mama yangu, yani baba yangu alikuwa ni mtu kabisa, ananiambia, hebu uende shule, kesho kutwa na kesho na kesho kutwa utapata kunisaidia. Na ndio mpaka sasa niko hapa. Ingawa bado kazi sijapata, ninahangaika hangaika bado kupata kazi.
Da, okay, unajua mfano kwa huyu babake ana miaka 56 kwa sasa hivi. Sasa sijui ikifikisha miaka 4 mbele sijui atavumilia, lazima ataambia afanye kazi.
Okay, mimi nashauri kwanza msome. Yaani mkishamaliza high school msome. Yeah, ndio shauri yangu hiyo.
Aka tunashukuru basi tutafanyia hivi.
Ndio, asante. Asante kwa kukuja.
Lazima tuwapate.
Asante kwa ushauri wako.
Asante, asante.
Asante.
Hakuna juice. Juice.
Hakuna uji.
Hakuna shida, hakuna.
Sijui kama nitampata huyu. Hello dada.
Yes, hello.
Habari yako?
Ah, mzuri za kwako.
Ah, shwari, tuendeleaje huko?
Ah, niko shwari kakaangu.
Aha, mambo yakoje?
Ah, mimi niko poa. Ah, leo umenikumbuka.
Ya, unajua mimi nimepata kashida hapa dadangu, nahitaji msaada wako. Sijui kama nitafika kwako sasa hivi.
Ah, unanitaka sasa hivi?
Yeah.
Okay, unaweza wahi kwa sababu najiandaa kwenda kazini.
Why not?
Unaweza wahi.
Okay.
Oh, okay kakaangu, karibu.
Nakuja. Hodi hodi.
Oh, karibu.
Hey, dada.
Ah, mzima.
Ah, wewe umependeza siku hizi.
Ah, sasa unajua mimi natumika kazi bwana. Maana niambia kazi na masomo kaka zangu.
Okay, sasa
Napendeza navalia mzuri kwa sababu kazi ni
kwa kuokoa muda, mimi nimepata kesi dadangu. So sijui kama unajua lawyer wote hapa mtaani kwenu hapa.
una kesi?
Yeah. Kesi mbaya sana.
Ah, pole sana kakaangu.
Asante. Sitaji ya pole, sitaji nipeleke kama unajua lawyer wote hapa tu mtaani kwenu.
Ya mimi Okay, mimi na life fulani ambayo nisaidia saidia hapa.
Okay. Tunaweza kwenda?
Okay, basi unaweza nisubiria kwanza nijiandae kidogo kwa sababu napita kwenda kazini.
Okay, chukua gari yako twende.
Okay. Okay.
Na gari hapa.
Okay, basi tuaishe basi. Eh?
Baada ya miaka 2 baadaye sasa.
Oh, karibuni.
Asante. Karibu kaka.
Vipi? Mko poa?
Pole na kazi bwana.
Ya, niko na kazi ya kusaidia wananchi. Si unajua tena wananchi tena? Ndio hivyo tena.
Wapo tuambia unataka kuwa lawyer bwana. Nimeshangaa tu unatoka katika ofisi za lawyer.